Mtazamaji wa Manara TV, ni siku nyingine tena nzuri, na leo niko na wakina mama hapa wamependeza na jezi zao, yaani njano tu, unaona na nyeusi kidogo, na hawa ni wakina mama kutokea katika tawi la Mzinga Kongowe. Wamekuja leo kutembelea hapa ofisini kwetu Manara TV, na mimi nikaona si vibaya kuzungumza nao. Jamani kina mama,
Tupo.
mko poa?
Tuko poa.
Yanga oye!
Oye.
Kongowe wazima?
Wazima.
Mnatunyima nini na Yanga yenu?
Magoli tu kuwafunga hao.
Tunawajua ushindi tu, magoli kwa kwenda mbele. Yaani raha tu.
Magoli raha tu.
Ya raha tu.
Kwa maana hiyo ninyi mnajihakikishia kwamba safari hii ushindi ni wa kwenu?
Hiyo iko live hiyo.
Kwa nini mnajiaminisha kwamba lazima safari mtachukua tena ushindi kwa mara nyingine?
Cha kwanza tuna kikosi bora. Uongozi ulio kamili. Benchi la ufundi limekamilika. Na kama unavyotuona sisi mashabiki tuko oya oya.
Okay. Na wewe kipi ambacho kinakuaminisha kwamba safari hii msimu huu lazima mtachukua ushindi?
Yaani kinachoniaminisha kutupa ushindi, yaani viongozi wetu wako vizuri, hususan ENG na viongozi wenzie, yani wote mpaka wachezaji wetu wote wako vizuri, wanashikamana, wana umoja. Kwa hiyo hata sisi wanachama, yani kinatupa nguvu na kinatutia moyo sisi kwa mia kwa mia tunachukua kombe. Hakuna tatizo lolote, yani kombe la kwetu.
Hapa nyuma maneno yalikuwa mengi sana kwa baadhi ya wachezaji wakisema kwamba Yanga baadhi ya wachezaji wenu wameshuka viwango. Kila mtu alikuwa anaongea lake, wengine ni washabiki wa Yanga lakini pia wengine walikuwa ni washabiki wa Simba. Ninyi labda kipindi kile mlikuwa mnaamini kweli baadhi ya player wenu walikuwa wameshuka kiwango?
Hapana, si kweli, kwa sababu mechi nini kwenye mechi kuna kupata na kukosa, ni vitu vya kawaida. Sio kusema eti kwa kuwa tumekosa ndio tumeshuka kiwango. Iko mimi nakataa. Kiwango kiko pale pale.
Wachezaji ni wale na kiwango kipo pale pale.
Pale, kiwango kiko pale pale na wachezaji wako vizuri.
Aziz Ki kaoa jamani, hebu mpongezeni mtoto wenu.
Hongera sana mchezaji wetu Aziz Ki na Hamisa Mobetto, tunasema karibu katika maisha ya ndoa. Mwenyezi Mungu awasimamie na awaongoze na waendelee na atazidi kusimama. Na kwenye wazae watoto, na sisi ndo mashangazi tupo na mabibi wapo humu. Tunawapokea kabisa, na kwenye kiwango chake cha mpira atazidi kusimama vizuri kwenye kucheza mpira. Sio watu wanaosema eti kaoa atashuka kiwango, sio kweli. Yule ni mwanamume na yule anatakiwa aoe. Kama mtoto wa kiume hawezi kukaa tu siku zote hivi hivi, kaoa, kachukua jambo la dini, ameoa. Kwa sisi tunamtakia heri na baraka na atasimama vizuri kwenye mpira.
Neno lolote kwa Hamisa Mobetto?
Neno lolote kwa Hamisa Mobetto, sisi tunamtakia maisha mema akiwa na kaka yetu Aziz Ki, japo wanasema yeye ndo anasababisha kwamba kiwango chake kishuke. Hapana, mbona alikuwa na Hamisa Mobetto, mpira ni ule ule, anashinda magoli, maisha yanaendelea. Sisi tunachomuomba Hamisa Mobetto atutunzie kaka yetu. Sie tupo mawifi, tuko nyuma yake.
Tumejaa tele.
Tumejaa tele.
Mambo lele lele.
Mambo lelele.
Bwana, juzi mlicheza na Singida Black Stars na mkafanikiwa kuondoka na ushindi, lakini maneno yalikuwa mengi sana wakisema kwamba kikosi ambacho Singida walikianzisha sicho kile ambacho watu wengi wanakifahamu, na kudai kwamba Singida ni tawi lenu na ninyi yale matokeo tayari mlikuwa mmeshanunua ile mechi. Baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika hivyo. Labda ninyi kama wapenzi wa Yanga mna lipi la kuzungumza juu ya hili?
Juu la kuongea, kwa hivyo wakisema Singida sisi tawi letu, wao ndio tawi mama. Kwa sababu wao tulishawapiga nyingi kuliko hizo za Singida. Au sio? Kwa hiyo wakisema Singida tawi letu, tawi la kwanza ni wao, alafu wao ndio wamezaa matawi mengine hawa kina Singida wanaowasema.
Kwa maana hiyo ni maneno tu.
Hayo ni maneno tu kushindwa. Yaani tu ukiangasikiliza sasa hivi ni manunguniko yameanza. Sasa hivi ni manunguniko. Wanatuonea wivu, wao wanaona wivu tukiwafunga wale, wanataka tuwafunge wao tu.
Kwamba Simba wanaona wivu mkiwafunga Singida, wanataka mwafunge wao tu.
Wao wanataka tuwafunge wao tu.
Tawi lenu kuu.
Tawi letu kuu. Yaani katika wivu ndio huo. Na sisi tunawaahidi kwamba siku itafika, wasijali. Tutawafunga kama tulivyofunga hayo matawi madogo, wao tawi letu kubwa linakuja mechi yao.
Tarehe 8 Machi mnakwenda kucheza na Simba kwa mara nyingine tena, dabi ya Kariakoo kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Labda mnadhani mna uwezo wa kuwafunga Simba, na Simba mkiona kwa sasa hivi kiwango chao, labda hamuogopi kuhofia tarehe 8 Machi?
Hatuogopi chochote, tunaona wako kawaida tu. Hatuogopi chochote, tunaona wako kawaida na tunategemea kuwafunga.
Labda watakula ngapi?
Unaweza kawa 3-3 bila au zaidi ya hapo, lakini tunategemea kwamba tutashinda, tutapata ushindi.
Ushindi lazima tarehe 8.
Ushindi ni lazima kwa sababu tumejiandaa, tuna kikosi kizuri, tutapambana nao. Na wao ndio watakaotupa idea ya mbele kwamba ubingwa mwaka huu ni wetu. Yaani ubingwa tunataka tuuchukulie mikononi mwao.
Okay. Kwa maana hiyo password ya kuchukua ubingwa 2024 2025 ipo kwa Simba.
Ipo kwenye tawi letu kubwa hilo. Na tutaifungua tu hiyo password.
Na ubingwa mtachukua.
Na ubingwa tutachukua. Alafu sasa wao waendelee. Yaani wanachotaka labda na wao wadhaminiwe na GSM.
Okay.
Ndio kilio chao kikubwa. Na sisi tutamuomba GSM wadhamini, kwa sababu tunavyodhamini hizi wanasema ni timu zetu, matawi yetu. Sasa tunaomba kwa kuwa wao tawi letu afu hujawadhamini, ndio maana wanatuonea wivu.
Okay.
Kwa hiyo sisi tutamuomba GSM awadhamini kama tawi letu kubwa, na wao waingie kwenye mfumo.
Mambo yawe mazuri zaidi.
Mambo yawe mazuri zaidi.
Jana nimeona pia wazee wa Yanga walikaa pale Jangwani na kutoa malalamiko yao kuhusiana na maneno kadhaa, baadhi ya wachambuzi katika media mbalimbali wakizungumzia Yanga tofauti. Labda wale wazee wakati wanazungumza, ninyi pia mlikuwa mnafahamu hilo au mlisikia na ninyi?
Tulisikia walipokuwa wanaongea. Kwa hiyo lazima ongea kama wachambuzi, kila mtu anakuwa na muono wake na kila mtu ana ufahamu wake. Kwa hiyo sasa hauwezi kulalamika sana si wachambuzi wanavyofanya hivi, kwa sababu wao ndio wanavyoona upeo wao, tukiongea hivi na kwa hivi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kubishana nao au kuambia msiongee hivi, wakati wao wameshaamua kuongea hivi, kuchambua hivi kwa wao wenyewe wanavyoona. Lakini sisi wenyewe tunaona labda wachezaji wetu wako vipi, tunaona timu yetu iko vipi, inaenda vipi na inafanya vipi. Kwa hiyo wachambuzi hata kama wanaongea vipi wasitugulishe wala wasiturudishe sisi nyuma, wakatutia eti wakatutoa katika reli, wakatupeleka katika njia ambayo sio sahihi. Sisi hatupo hivyo. Sisi tupo ngangali, tupo na Yanga yetu, tunasimama imara daima, mbele nyuma mwiko.
Okay, utofauti wenu Young Africans pamoja na Simba ambao ndo mnafukuzana hapo ni alama moja peke yake. Haiwipi shida kuona kwamba safari kama vile ligi imekuwa ngumu kidogo kwa upande wenu?
Ligi ni ngumu kwa upande, lakini kwa kwetu sisi kama Yanga tunasema bado hakuna ugumu. Hiyo alama moja itakuja kuzaliwa, itakuja kuwa paka sita, atakuwa nyuma yetu. Kama kila siku wamezoea kukaa nyuma yetu, basi atakuwa nyuma yetu. Itaongoza tu kwa mbele.
Ni mchezaji gani wa Yanga ambaye wewe yani unampenda zaidi, unamkubali kweli kweli?
Pacome.
Pacome. Kwa nini Pacome?
Nampenda tu uchezaji wake jinsi anavyowazungusha zungushaga watu, anavyowageuza geuza, basi mimi nakwambia burudani kwenye moyo. Lakini wachezaji wangu wote kwa usani wote nawapenda na wakubali, kina Mzize, kina Ki, kina Baka, yani wote nawapenda. Lakini Pacome ananifurahisha anavyozungushaga zungushaga pale kati, basi mimi burudani nikiangalia.
Neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa Simba labda. Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao wanaongea maneno mengi kuhusiana na Yanga yenu?
Kwanza sisi hapa unapotuona tunataka washabiki wenye kadi. Washabiki maandazi sisi kwetu hatupigani nao kelele. Mshabiki alokuwa kweli aoneshe kadi, tujue kweli anapenda timu, anachangia wachezaji. Sisi washabiki kichefuchefu tunatizamaga, ila kwa sisi lengo letu tunaambia hivi, yani hii trailer gazeti halijakamilika, watasoma mpaka watashindwa kumaliza.
Unawaambiaje sana mashabiki wa Yanga wa Simba ambao wanakuwa wanaizungumzia Yanga tofauti kwamba sijui nyie ni tawi, mara sijui mnabebwa. Yaani maneno mengi mengi kuhusiana na Yanga, unawaambiaje?
Yaani kama kubebwa sisi hatujabebwa, wao ndo wamebebwa. Yaani wao mechi zao nyingi wamebebwa, wanabeba penalty, wanabebwa kila kitu. Nikwambie kitu, yani asilimia ya Simba hapendi Yanga aende mbele. Yanga akienda mbele akifanikiwa, Simba huwaga wanachanganyikiwa. Sasa sisi sasa hivi tunaambia hivi washabiki wa Simba wajipange upya. Kama wao walisema wanatengeneza timu, sasa hivi wamefunga akasema wao mabingwa, basi waendelee kutengeneza timu, sisi mwendo mbele. 3, 2, 5, 6 ndio mechi zetu tunazofungia. Hatuna mechi moja moja wala zero. Yaani sisi 3, 4, 5, 6 hizo ndo mwendo vile. Na anaokuja kesho kutwa huyo nani tunaenda kucheza naye huko alipoenda Mashujaa, tunakumuta 5. Yaani hao ndo wanatupa sisi ubingwa. Sisi hata kama pointi magoli yetu tu peke yake sema bingwa.
Sawa. Umesikia maneno tambo za mashabiki wa Young Africans, wa mama hawa kutokea tawi la kule Kongowe, Mzinga. Wameongea mengi sana. Neno lolote labda mnapenda kadi zenu hizo eh?
Tuko vizuri, wanachama hai.
Hizo ni kadi.
Wanachama original. Tena ziko hai kabisa hizo. Zimeripiwa hizo, hazina mbambamba. Sio kama hao wanaopiga piga kelele tu kwa hata kadi zenye hawana.
Hazina deni. Hapo kadi hawana.
Kazi kubebwa bebwa kila siku, hawashindi mpaka wabebwe. Wanachezeshwa mpaka dakika 200 jibadi tu wapate goli. Sisi hatupo hivyo. Sasa tubebwe, tunajibeba wenyewe. Sisi hatuna refa, hatuna nani, sisi tunajibeba wenyewe. Na Mwenyezi Mungu anatusaidia kwa kila mtafuta heri na Mwenyezi Mungu anampa heri.
Unaipenda Yanga kama nini kwa haraka haraka?
Naipenda Yanga sana kama ninavyojipenda mwenyewe au kama ninavyompenda Mwenyezi Mungu. Maanake Mungu mbele, alafu mengine anafuata, au sio?
Baba yetu vipi?
Baba, sasa baba tena usi ndo yuko hapa, wewe tena wakaongelea, huyo tena yuko hapa. Baba huyo yupo. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Mahaba tele na Young Africans.
Baba tena Yanga Afrika, yani Yanga tunaipenda, yani kidadi tu kidogo, yani tunaumwa tena tunaumia vibaya mno. Yaani tunaiombea dua usiku na mchana, yani izidi kusonga mbele, au wenye usda wote wapite huko kushoto kabisa.
Okay. Bwana, mimi nashukuru sana kwa kuja na niwatakie kila laheri na inshallah kama ambavyo mnasema kwamba basi msimu huu mtachukua ubingwa, basi Mungu awajalie muweze kuchukua ubingwa.
Amina. Na sisi katika tawi tuna umoja wa wanawake tawi la Yanga Mzinga Kongowe.
Wasali. Ndio. Okay.
Kwa hiyo sisi kama wamama tumejiorganize, tuko chini ya tawi, lakini sisi ni umoja wa wanawake tawi la Yanga Mzinga.
Okay, labda kama kuna wamama ambao wanaishi huko walikuwa wanatamani kuja kujiunga, labda wanatakiwa waje na nini zaidi ili nao pia waweze kuwa wanachama wa kikundi chenu?
Nani ya kwanza kabisa awe mwana Yanga halisi. Tunamkaribisha kwenye kikundi chetu, awe na kadi asiwe na kadi. Atakapojiunga katika kikundi chetu ndipo tunamwambia cha kwanza awe na kadi, na kadi yake iwe inalipiwa kila mwaka. Kwa hiyo sisi tumejiunga.
Hicho tu.
Hicho cha kwanza awe mwana Yanga ambaye ana kadi, na kama hana kadi itamlazimu akate kadi ili tujue kwamba huyu ni mwana Yanga mwenzetu, kwa sababu kwa pengine tutakuwa na mambo yetu ya kuongea. Sasa kama ni mtu mamluki atavujisha siri zetu. Lakini akiwa mwana Yanga tunakaa pamoja, tunajua, na sisi huwa tunatoka kwenda kuisapoti timu yetu, iwe ya wanawake iwe ya wanaume, tunaenda viwanjani kuisapoti timu yetu.
Okay, wewe unaitwa nani mama?
Kwa jina anaitwa Rose Frederick Mtapanya, naishi hapo Mzinga Kongowe, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga la wanawake.
Mwenyekiti wa tawi la Yanga la wanawake Kongowe Mzinga. Sawa. Bibi hapa
Kwa jina naitwa Dhalia Asmani, ni mwanachama wa tawi la Yanga Mzinga Kongowe.
Kwa jina naitwa Nasra Juma Lugoma, ni mwanachama halali wa Yanga Mzinga Kongowe.
mwanachama hai.
Kwa majina naitwa Umi Jumanne Makunja, ni mweka hazina wa Yanga tawi la wanawake.
Mambo ya mahela mafedha wewe. Sawa, mama yetu naye.
Mimi naitwa Matilda Rafael Makaliha, mimi ni katibu wa Yanga wanawake Mzinga Kongowe.
Bwana, nashukuru sana, asanteni sana wa mama zangu. Okay.
Na sisi tunawaambia hao wachambuzi wanatusimanga.
Asante.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, kuna methali inasema anayekusimanga kula anakufundisha kulima. Wamemsimanga Dube, sasa hivi analima, watu wanakula magoli. Tunashukuru kwa hilo.
Okay, asanteni sana.